Van Persie. Oh, he's fed it through. Kagawa! Amazing!
Huu ni mwendelezo wa historia ya Shinji Kagawa, mchezaji wa soka kutoka nchini Japani. Mnamo majira ya joto ya mwaka 2012, Sir Alex Ferguson naye alihitaji huduma yake na kumvuta Old Trafford. Alikabidhiwa jezi nambari 26 akiwa Mjapani wa kwanza na wa kipekee kuwahi kuichezea klabu hiyo. Hatoisahau mechi dhidi ya Norwich City katika uwanja wa Old Trafford iliyochezwa Machi 2 mwaka 2013 na United na kushinda mabao 4-0. Kagawa alipiga hat-trick na kuandikisha historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka barani Asia kufunga hat-trick katika historia ya EPL. Mwishoni mwa msimu, United walitoa ubingwa wa EPL huku Kagawa akiwa Mjapani wa kwanza kulitwaa taji hilo. Licha ya kucheza misimu miwili pekee ndani ya England, akihusika katika michezo 38 ya EPL, magoli 6 na asisti 6, anatajwa katika orodha ya wachezaji bora wa muda wote kutokea Asia waliowahi kucheza Premier League. Orodha hiyo inaongozwa na nyota wa zamani wa Manchester United na QPR Park Ji-sung, aka mzee wa Never Give Up, Heung-min Son wa Spurs, nyota wa zamani wa Leicester City Shinji Okazaki, bila kumsahau Ki Sung-yueng aliyewahi kucheza Newcastle, Sunderland na Swansea City. Baada ya kukamilisha misheni yake ndani ya England, alirejea Ujerumani na kujiunga tena na klabu ya Dortmund mwaka 2014. Na alicheza hapo huku uwezo ukimpungua kadri usogeavyo umri pamoja na majeraha mengi kumkabili. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mwisho wa Kagawa ndani ya Dortmund ulifika mwaka 2019. Kocha mpya Lucien Favre alichagua kumtumia zaidi Marco Reus badala yake na kusababisha kukosa nafasi ya kucheza. Alitimkia Besiktas ya Uturuki kwa mkopo. Baadaye akajiunga na Real Zaragoza iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza nchini Hispania maarufu kama Segunda Division. Hapo pia hakukaa sana. Alipita kwa wababe wa soka nchini Ugiriki, PAOK, kabla ya kujiunga na klabu ya Sint-Truiden anayoichezea hivi sasa katika ligi kuu nchini Ubelgiji. Huyu ndiye Shinji Kagawa na kitabu chake kisichoisha utamu. Ni Mjapani mwenye michezo mingi zaidi 33 ya UEFA Champions League na magoli mengi zaidi 4 katika historia ya michuano hiyo. Makombe mengine aliyowahi kushinda ni DFB Pokal, FA Community Shield na Greece Cup. Kwa ujumla amekwisha kucheza zaidi ya michezo 460 katika ngazi ya klabu na kufunga mabao zaidi ya 130. Bila shaka tutakubaliana kuwa tangu mwaka 1998 Japani hawajakosa fainali za kombe la dunia zozote zile. Sio tu kushiriki, mara nyingi wamekuwa wakisogeza walau hatua ya 16 bora. Haya ni matunda ambayo taifa limeyavuna kutoka kwa nyota kama Shinji Kagawa. Amelitumikia taifa lake katika ngazi zote. Alikuwepo katika fainali za kombe la dunia mwaka 2007 za Under 20 huko Canada. Alishiriki Summer Olympic mwaka 2008 huko Beijing nchini China. Alilisaidia taifa lake kutoa ubingwa wa AFC Asian Cup wa mwaka 2011 unaohusisha mataifa ya Asia na kupata tiketi ya kushiriki fainali za kombe la mabara za 2013 huko Brazil, ambapo alishiriki pia. Zaidi ya yote, amelitumikia taifa lake katika fainali mbili za kombe la dunia mwaka 2014 na 2018 na kuisogeza timu yake hatua ya 16 bora katika fainali za mwaka 2018 nchini Urusi. Baada ya kuondoka Dortmund, hajaonekana tena kikosini huku nafasi yake wakiibuka vijana wengine. Kwa ujumla, Kagawa amelitumikia taifa lake kuanzia mwaka 2006 mpaka 2019 akicheza jumla ya michezo 97 na kufunga mabao 31. Ni mshindi wa tuzo za mchezaji bora wa kimataifa wa mwaka 2012 kwa shirikisho la soka barani Asia AFC. Kwa kitabu chake kizuri cha historia, anatajwa kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote nchini Japani. Nyota wengine wanaotajwa pamoja na yeye ni Shinji Okazaki, Keisuke Honda, nyota wa zamani wa Celtic Shunsuke Nakamura, nyota wa zamani wa Inter Milani Yuto Nagatomo pamoja na nyota wa zamani wa Arsenal Junichi Inamoto. Je, unamkumbuka kwa lipi kiungo huyu mwenye utulivu mkubwa na jicho la maamuzi bora ya upigaji wa pasi? Imeandaliwa na Joseph Mayombo. Mimi ni Sabrina Omari. Kweli za soka.